Kwa wale ambao hawanijui, mimi naitwa Aisha Jumwa.
Wasokuwa na haya wana mji wao. Hakuna kitu kibaya kama Mwenyezi Mungu akikutoa aibu za mashikio ukawa una aibu. Wanaosema Aisha Jumwa famous mama mwenye kiuno hajafanya nini, mimi na wasupport. Yes, alipigiwa kura 1990s kama kansala, akapigiwa kura women rep, akachaguliwa na akachaguliwa na akachaguliwa tena. Unajua ni kwa nini anachaguliwa hivyo tena na tena na tena bila track record of performance? Kwa sababu ni mwanamke ambaye hana akili, hana msimamo, hajielewi, na yeye wanamchagua kwa sababu anawalisha wao, lakini sio wananchi. Na asiwadanganye kwamba yeye ni chairman wa board ya roads anymore. Si chairman tena. Aisha Jumwa ametolewa. Mainjinia ambao wamepata kazi zao kupitia kisomo, merit, watu wako na PhD, hawawezi kubali mtu kama huyu ambaye ni dunderhead, hana akili, hajielewi, hajui maana ya ilmu ni nini, waamrishwe na mtu ambaye ameletwa hapo kwa sababu ya kucoordinate. Aisha Jumwa ni coordinator na ndio maana anapatiwa kiti. Na kuambia alivyokwenda kwa Minister of Youth and Environment, ametoka huko na deni ya pesa ngapi? 2 point something billion. Hasara aliyotia kule, kuiba hakuiba, wenzake wakala bila mpango kwa sababu hajui kufanya mahesabu. Deni lake lililobakia la 114 million akalipiwa na Minister of Mining, ndo akamfanya mtumwa wake Kilifi. Minister ambaye ameenda akarudi mtupu ni huyu. Wenzake wote wamewekwa wajilipe vile walivyocoordinate ya UDA, alienda kati hasara, kuna kitu alichokwenda kufanya. Sawa, acheni nikubaliane na nyinyi kwamba amechaguliwa na akachaguliwa tena na akachaguliwa tena. Mahali alipozaliwa yeye Aisha Jumwa, watoto wa kike wanabeba mimba wadogo wadogo, hakuna mashule, hakuna nini. Ni track record gani Aisha Jumwa ameleta mpaka tuseme afadhali yeye? Mung'aro si mzuri na si mbaya, mgala muue na haki yake mpe. Gavana aliyekuwa Amason Kingi, huyu Aisha Jumwa akiwa deputy, walikula tu pesa za watu wa Kilifi, hakuna kitu walifanya. Afadhali gavana Mung'aro, mgala muue na haki yake mpe. Njoo ukute watoto wa Kilifi wanaosoma hizi shule ziko huku Vision wapi, hizi TVET ziko huku. Cheki ya gavana ya kulipia watu wa Kilifi skuli huwa inafika tarehe 28. Abdulswamad ameshindwa kupeana basari za university na college na kila mahali. Governor January alitoa milioni 4 za watoto wa grade 10 Kilifi County, wote wakapelekwa shule waliokuwa manyumbani. Wetu mpaka leo Mombasa kuna watoto hawajakwenda skuli kwa sababu hawana school fees ya grade 10. Mgala muue na haki yake mpe. Mung'aro kweli limeoza lakini lavusha. Afadhali Mung'aro mara 100 kuliko Amason Kingi na huyu mama wa kiuno. Na watu wa Kilifi, atakaye kwenda kupiga kura akaona sura ya Aisha Jumwa mama kiuno akamchagua kama gavana, umeanguka wewe na ukoo wako wote. Aisha Jumwa hana leadership, hajui maana ya leadership, hana msimamo. Mara juzi nilimwona chama cha Paa, mara akatoka yuko UDA, mara hajielewi. Aisha Jumwa hajielewi, hajifahamu. Mtu amepigiwa kura kuanzia kansela MCA, akaingia women rep, Akaingia sijui wapi, akaingia sijui wapi. Mtu kama huyo anafaa kuwa na track record ya uoneshe mpaka university ameleta Kilifi, ni nini nimefanya. Anafaa kusimama hapo, asikuhesabie kuchaguliwa, na aseme mwezi mwaka fulani nilivyochaguliwa nilifanya kitu fulani na fulani, nilijenga shule fulani na fulani, nikaleta barabara fulani na fulani, nikawakilisha mswada fulani na fulani, nikatengeza taa fulani na fulani, nikachukua watoto 1,000 2,000 wanawake nikawapeleka mahali fulani. Saa hizi tuko mimi na Minister of Mining tunafanya kazi, manake ni kichuzi cha Minister of Mining. Anafaa atuambie ni vijana wangapi amechukua amepeleka melini, ni nini amefanya. Hiyo track record yote anafaa aoneshane Kilifi alikuta wapi na inaelekea wapi. Lakini si mtu kukwambia niliekwa hapa nikaekwa hapa. Unaekwa juu ya hizo meza ili mazondo wako ambao wanakuona wewe coordinator wapate kula. Kwa hivyo Kilifi mimi ninavyowaambia ni hivi, kama mutamtoa Mung'aro mumweke Aisha Jumwa, wacheni Mung'aro aendelee. Tumeelewana? Kwa sababu Aisha Jumwa ndo atakuja wazika katika kaburi la sahau. Mtu amepatiwa ministry kwake mahali amezaliwa, barabara hamna, watoto wa kike wanabeba mimba wakiwa na miaka 13. Ministry uliopatiwa ya youth, youth wako hauonekani. Alafu nakuja hapo na niambia mimi nilichaguliwa, mimi nilifanywa, mimi nilifanywa. Ama kweli watu wengine bahati zao walizotoka nazo kwa Mungu zinkaa kama sura zao. Aibu tena sana. Wakati wa kuita watu waheshimiwa na wakubwa umepitwa na muda. Umepitwa na muda. Musijaribu kumchagua Aisha Jumwa. Hiyo track record yake anahesabu 2027 na hesabu track record niliangushwa. Kama yuko na roho na amlipe Hassan Joho ajamwibie kura. What? Mtu anahesabu track record, niliwekwa mahali fulani, niliwekwa mahali fulani. Ulivyowekwa mwananchi alisaidika na nini? Afadhali hili Mung'aro letu alisaidii sana, lakini lavusha likakupeleka upande wa pili. Kama hamuna mtu mwingine Kilifi wa kumpigia kura, rudisheni Mung'aro kwa kiti. Mkiangalia kama hamuna Mijikenda mwingine, rudisheni Mung'aro, wachaneni na huyu tu mwanamke mpuuzi kama huyu sijaona.